Royal Win, shinda magari ni mengi zaidi kwenye kasino ya mtandaoni nambari 1 Tanzania.
Yes, bana, hii ni exclusive interview na msanii kutoka Konde Gang, Konde Music Worldwide ni Ibraah. My brother, mambo vipi?
I'm good, I'm good bro.
Kwa mwingi.
Sana.
Siku again ilitoka, remix imekuja. Unaiona wapi remix hiyo?
Na remix inakuja kwa naiona mbali zaidi. Yeah.
Sawa, upo kimya, umekuwa kimya kwa muda mrefu sana. Nakumbuka hata juzi kati Harmonize alipost kupitia Insta story yake, aliulizwa kuhusiana na ukimya wako, akasema kuwa kuna mazuio kwenye moja ya digital platform, kuna pesa na nini ilizuiliwa na vitu kama hivyo. Niambie kidogo kuhusiana na hili.
Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, lakini nachomshukuru Mwenyezi Mungu ni kwamba limefika kwa wazazi wetu, wazee wetu, ni walezi wetu ambao ni shirika maalum ni serikalini, ni BASATA ambao wamepewa idhini ya kusimamia kila ambacho kinakuwa ambacho kiko tofauti kwa vijana sisi ambao tumeamua kupigania ndoto zetu kupitia muziki wa Kitanzania. Mimi nadhani limefika huko litakuwa wepesi zaidi kwa sababu nimekaa muda mrefu bila kufanya kazi. Sasa hivi imefikia hatua mpaka mashabiki wanakuja DM na kuna bwana wengine wananitusi, right? Lakini sio kama nafanya kusudi, nafanya hivyo kwa sababu ndo tatizo limetokea. Unajua kwenye maisha kuna changamoto nyingi, nayo ni changamoto kama changamoto nyingine, lakini nilikuwa naomba wazee wetu waliopewa idhini ya kusimamia vitu, shirika la Baraza la Sanaa na Baraza la Sanaa la Muziki wa Tanzania watusaidie kwa sababu sisi ni vijana ambao tunaamini kwenye ndoto ya muziki tu, hatuna kazi nyingine, right? Lakini pia naamini limefika kwao litakuwa ni kitu rahisi kwa sababu hakuna ambacho kinawashinda kwa sababu wao ndo wazee, right? Yes.
Hii ni sababu kubwa ya ukimya wako, kuna nyingine behind the?
Mimi nadhani hakuna sababu nyingine kwa sababu nyimbo niko nazo, kila kitu kiko sawa, yani kila kitu kiko sawa, lakini huwezi kuchukua nyimbo kaweka sehemu ambayo unajua haiwezi kugenerate chochote. Right? Na kama kitagenerate chochote basi hautokiona, hakitokuwa haki yako. That's bullshit bro. Yeah, so yes.
Haudhani pia ukimya wako unaweza ukafanya hawa wasanii wengine wakakuovertake wakakaa ile nafasi ambayo ulikuwa?
Sidhani kama kuna msanii anaweza akani overtake kwa sababu kwenye pengo langu ambalo mimi nimeliacha linaliona liko limebaki vile vile. Yani hakuna mtu ambaye anaweza kuziba. Kama angekuwepo basi ungeniona ningetoa nyimbo hata kama ni ile hasara nitakula hasara, lakini natoa nyimbo kwa sababu yes nimeiona competition lakini sijaiona bro. Yes.
Competition iliyopo haikupi mashaka.
Sijawahi kuona competition ya kunitisha like eti ni mtu kaiti, yani huyo ni mtu ni noma, sijamuona. Yes, of course.
Ulidokeza kwenye Insta story yako kama sijakosea, demu wangu ilikuwa ni kama kanyimbo fulani, nikaona kametembea fulani hivi, ile ndio ngoma ambayo itakuja baada ya haya matatizo kutatuliwa.
Of course ngoma ziko nyingi bro, yani ngoma ziko nyingi. Niko nyingi sana. Kwa hiyo inategemea na kamati ya uchaguzi watakavyochagua na watu nyimbo watakazopendekeza. Yeah, naweza nikatoa tu hata albamu kwa sababu nyimbo nyingi mimi nishachukia, yani vitu vimekuwa ni vingi yani. So I'm proud kuona watu wanakuja na kuniambia bwana tumemiss muziki mzuri. Hicho ni kitu kizuri sana kwa upande wangu mimi. I believe kwamba nafanya perfect ndio maana watu wanamiss kuona kitu kizuri. Ingekuwa ni kitu kibaya watu wasingemiss muziki mzuri. But wakae tayari kwa kupokea muziki mzuri, lakini pia na imani wataenjoy zaidi kuliko walivyoenjoy mwanzo kwa sababu I'm always perfect bro.
Sasa hivi Kiingereza kimetulia mdomoni, unatema yai bro, unajua na kuangalia naona perfect nyingi sana.
Yeah, no more. Yeah.
Kuna mwalimu ni anatufundisha Kiingereza.
Hapana, hapana. Ni lugha ambayo watu wanazungumza, ukiwasikiliza, ukiwaangalia unaelewa. Sasa kwani upate shida unaenda tena unazunguka? Wewe kichwa chako kigumu kiasi gani eh? Bro.
Hivi adui wa bosi wako ni adui wako pia?
Yeah, it depends. Kama unamtukana sana bosi, unaongea sana kuhusu bosi, bosi ndo mwekezaji bro. So yeye akiwa na stress atawekezaje kwangu mimi? So panapo ukidisi nikikuona umepita mipaka, yani umeingia kwenye sasa hapo umeingia sasa kwenye upande wangu, hata tutaishi na wewe. Yeah.
Sawa. Maneno yalikuwa mengi kipindi ambacho Rayvanny na Harmonize hawakuwa wakielewana, kila mtu aliongea vile ambavyo aliongea, lakini pia hata pia uliongea kwa kutoa diss track tunaita hivyo. Sasa hivi wameelewana, nafasi yako iko wapi?
Wameelewana ni Harmonize na Rayvanny, right? Na mimi niliongea tu kama kijana ambaye amejitokeza kuongea kwenye palipopishana vijana wenzangu, kwa sababu wale ni vijana wenzangu, japokuwa ni kaka zangu, ila ni vijana wenzangu, tupo kwenye industry moja. Sikuona baya lolote, lakini watu walivyoiangalia ndo waliona baya. Sasa kama ubaya, mbona sasa hivi karudi huku na mkewe na maisha yanaendelea? Lakini tuliongea rudi, karudi, mbona maisha yanaendelea? Waseme bana tunakupongeza. So always binadamu wao wanaongea tu pale ambapo wanaona labda hicho ulichokiongea ana mashabiki zake ujue. So huenda ni mashabiki zake, lakini haikuwa ni lengo baya, haikuwa ni nia mbaya.
That's why ndo maana sikuingia kwenye maisha yake. Hata walivyokuwa wanasema, unatoka na baby mama yake, nakuwa naambia kabisa hapana. Sijawahi kutoka naye, sijawahi kumtongoza, hajawahi kuwa mtu wa karibu yangu kwa sababu alikuwa lengo langu hilo. Right? So yeah.
Rayvanny ni moja ya wasanii ambao labda unawaadmire, siku moja labda uje fanya naye kazi na nini.
Inategemea kwa sababu anafanya mziki na nafanya mziki pia. Yes, kila mtu ana kipaji na tunaangalia biashara pia. Kwa kama itatokea hata kama mimi nikiwa nahitaji kufanya kazi naye, yes, nitaangalia katika engo ambayo mimi nahitaji kweli kufanya naye kazi. Nitamwambia bwana bro, 1 2 3 4 5, yes. Kama ni sawa ni biashara tuna communicate, then we can do. Yeah. Yes.
Competition imekuwa kubwa sana, ngumu sana kwa baadhi ya wasanii kupenetrate kufika nafasi fulani. Niliona Diamond alipost kupitia Insta story yake na kusema kuwa atakaa trending kuanzia Julai mpaka Januari mwakani, na tunaona speed ya muziki ambayo anaifanya, anatoa ngazi back, I mean kazi back to back. Kwa Harmonize unaiona single again inaenda kuipiku ile kukaa pale namba 1.
Sidhani, lakini mimi ninachojua kwa upande wangu mimi sijawahi kufanyaga competition, ingawa na like competition kwa sababu inakumotivate sometimes, right? I like competition, lakini sidhani kama ndo ilivyo kila anayefanya mziki anafanyia competition. Labda kwake yeye kama amefanya kwa competition, lakini for myself sifanyi kwa competition. Nafanya kwa sababu na represent vision yangu, watu waisikie. Kama wataipenda, yes, itaenda hapo ambapo inatakiwa kwenda kwa sababu ya ukubwa wake pia. So mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, niko sawa and watu wakae tayari kwa kuenjoy mziki mzuri. Yes. Yes.
Mawasiliano na Anjella
Yeah, of course he's my sister. Yes.
alipotoa ngoma yake ya mwisho mara baada ya kutoka Konde Gang, kuna vitu alivipresent mule ndani na kidesign kama ambavyo unajua watu, kila mtu anaportray, anapokea kitu kulingana na akili yake na uwezo wake na vitu kama hivyo. Nadhani ulipata nafasi ya kutazama ile video.
Video sikutazama, lakini nadhani nilipata nafasi alivyoachiaga audio. I think nilipita Instagram, sio kwenda kwenye maybe YouTube kusikiliza. Nilipita Instagram nikaona watu wengi wame mention hata kwenye blog wame mention, nikasema hakuna nini huku, right? Nilisikiza baadhi ya vipande. Yes. She's good and anaimba vizuri. Mwenyezi Mungu tu ambariki aendelee kufanya vizuri zaidi. Yes. Yeah.
Sawa, kuna chochote ambacho labda unakimiss kwa sababu si mwanafamilia tena?
Hapana, hapana. Yaani sema sio hayuko kwenye kampuni, ila familia ni familia kwa sababu nimejuana naye na hakuna kibaya ambacho mimi na yeye tumekoseana, so atabaki kuwa ni familia kwa sababu tunajuana. Kama atahitaji kunitafuta kwa msaada wowote kwa chochote, yes ni yes.
Is it okay kwa mtu mara baada ya kuachana na girlfriend wake au boyfriend wake kuanza kurushana maneno kwenye mitandao ya kijamii?
It depends, inategemea na wewe umekuja katika engo gani, kwa sababu this is life bro. Unapoongelea kwenye engo ya mtu ina maana unaongelea maisha yake. So mimi nikiona wewe unaniataki zaidi, mimi ni wewe hapa nife, wewe usimame. That's so it depends, yes.
Kwa kile ambacho kilikuwa kinaendelea kati ya Harmonize na Kajala kurushana yale maneno, ni kwamba kuna mmoja alianza.
Kumbe ndo maana ukaenda huko. Mimi nachomshukuru Mwenyezi Mungu hawajafikia sehemu mbaya, labda wakajeruhiana, wameongeleshana tu maneno na wote wanajua walichokipitia ni nini. So mimi kwangu mimi haijapunguza chochote, haijaongeza chochote, but nimejifunza tu kwamba kumbe kuna watu wakiachana kwenye mahusiano wanaweza wakaongeleana, labda huyu akamwongelea mwenzie vibaya. Je, na mimi kwangu ikitokea itakuwaje? Kwao nishajua kwamba sihitaji kuwa na mtu ambaye sihitaji kwenda huko yani. Yes, of course.
Umeshawahi kutamani labda kudate na mtu maarufu?
Sio kutamani, nishadate nao na nishajua athari zake na faida zake pia. Yes.
Kwa nani mtu maarufu ndugu yangu?
Acha.
Mwanangu una siri.
Yeah, of course, nishadate na sio mmoja wala sio wawili, but unapodate na mtu inatakiwa uone growness, yani kile kitu ambacho wewe huenda ulikitamani kwenye mahusiano yako, lakini usipokiona basi sio sehemu sahihi ya wewe kuishi hapo, kwa sababu sio ulichokitarajia. Yes, of course.
Maarufu hapo kwa ajili ya fame. Ya umaarufu na nini?
Unaweza ukaenda kwa mtu maarufu lakini wewe hujafuata umaarufu wake, like wewe umempenda, like yes tunatakiwa kufanya 1 na 2 na 3, mimi naona hichi tukifanya hivi tutapita, kumbe yeye hajaona kwenye njia hiyo, kwa sababu kila binadamu ana mtazamo wake. So huwa tunapishana mitazamo. Ya, ila mkiwa mna share mnaenda sawa. Mimi siamini kwamba kwenye watu walio share kwenye kila kitu kwenye mahusiano yao wanagombanaga sana. Yaani watagombanaga kidogo lakini watarudi watakaa sawa, kwa sababu kila kitu wana share. Ila ukihide something lazima something itazaliwa. Yes, yes.
Ukimkabidhi girlfriend wako zawadi labda ya gari, siku mkaachana, au simu au kitu chochote, ni sawa kwenda kukichukua kile kitu?
Sio vizuri kwenda kukichukua kwa sababu wewe kuna vya kwake ulitumia alafu hauwezi kumrudishia. So yes, yes. Yeah.
Ongea kiume sana ndugu yangu.
Yeah, of course, si ni wanaume bro.
Range umpende mrange leo.
Yeah, of course, ukiwa kama mtoto wa kiume, mimi na appreciate sana kuhusu bro na naheshimu sana, na ukiniuliza katika watu ambao sasa hivi watu wanachukua kuwatolea mifano wanaume, huwezi kushindwa kumtolea Harmonize kwa sababu ni mtu ambaye anapambana, kila mtu haso zake anaziona, lakini anapofikia hatua ya kutoa moyo wake kukabidhi kitu na akakiacha, ujue huyo ni mtu, yani ni mtu, yani ni binadamu. Yes.
Sawa, mimi nataka utuahidi mashabiki zako, sababu ni mmoja wa mashabiki ambao anapenda kile ambacho unakifanya. Lini tutegemee track mpya?
Track mpya ni soon kwa sababu mimi mwenyewe pia nimemiss kuona mashabiki zangu wanaimba nilichokiimba, kwa sababu ile ni vision inategemea, kwa sababu mimi niko ndani every day yani. Mimi bro, ukiniona umeniona hapa kwa sababu tu hapa kuna kitu cha kufanya, like nimekuja hapa nimekesha usiku mchana, ilibidi niende nyumbani nilale. Kwa nimefika nyumbani meneja akanipigia simu, bana kuna 1 2 3, so natamani kuona kile ambacho nimekaa mimi nika create. Yes. Watu wana enjoy kiasi gani? Kwa sababu king of imagination, right? So yeah.
Anytime soon ngoma inatoka.
Anytime bro. Niwaambie tu watu wakae tayari kwa sababu naamini kinachokuja ni kizuri zaidi. Yo, what's good everybody? It's your favorite boy Chinga all the way from Konde Music Worldwide. Get ready everybody. Something big is coming. Yeah.
Sawa, nikushukuru sana kwa time yako my brother.